Acha nicheke kwanza, na hii kicheko inaenda kwa Ruto direct.
Look. Focus. Look what the hot Ngotho can do. Ai! Ai! Lakini Methu, hata wewe sikiza. Hata kama ni kushinda mtu, hawezi shinda mtu 27K na ako na dhao tatu. Methu, is enough. Is enough.
Imagine hivi ndivyo tutasikia tukishinda Ruto.
Ni wale nitachizi.
Kama hii ndo tutasikia ya MP.
Nitachizi.
Kama ya MP.
Walai nitachizi.
Lakini hii furaha ya saa hii inastahili kuprove why the opposition. Una hii furaha yote imetu unite saa hii sisi wote.
Imagine tuko happy si wote.
Lazima tukue united, tutoe Kasongo.
Na tujue adui ni mmoja.
Adui ni mmoja. Hizi vita zingine watu wawache.
Adui ni mmoja.
Adui ni mmoja. Lazima tutoe Kasongo juu lazima tupige sherehe one week.
Aki lazima tuenjoy.
Guys! Kama hii inatupe kama hii ya Godhore.
Hey, ena ya godhore. Karibu tudedi.
Na ya Ruto.
Sembuse.
Ya Ruto. Tukue focus by the way.
Sembuse.
Huyu mzee lazima aende home.
Lakini mwambie Methu hajafanya poa.
Methu.
Mwambie huwezi shinda mtu 26K.
Nakuletea dhamos kutoka Taita Taveta.
Na ako na dhao tatu.
Huku kwanza wanapenda chai.
One time. One time. DCP wameamua greener pastures.
Ai.
Wameamua sikiza. Sikiza. Ni mbaya. Ni mbaya.
Olkalau behaviors ni kama tu za mademu. Fare mtalipa, fare mtatuma, tutakula lakini hatukuji. Umefanya leo nimeamka na furaha. Sijai amka hivyo na furaha nyinyi. Behaviors ni kama tu za mademu. Pia tunakula lakini hatutokei. Aro, hakuna kununuliwa hizo mattress za kunguni warudishiwe. Ai, nisikia hata ametumana ati nini hizo mastima matransformer alikuwa amepeana ati zikujiwe. Wachilieni ziende. Walikuwa wapi before kuwaletea hizo vitu? Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Hii ushuru hata hizi venye walileta hizi vitu bado ni pesa yenu. Hizi ni mahongo zenu hizi tu mlikuja kufunikwa nazo. Hakuna kununuliwa Olkalau. Aro.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. And of course yesterday ilikuwa mbaya manze pale Olkalau. Of course there was an election between main people walikuwa ni pale from UDA and another one from DCP. Na nakwambia UDA iliona moto. Yani just imagine unashindwa na kura zingine zenye hata we like hata huwezi fight back. Like yani hata huwezi sema kitu. Like ni kama sijui uko na 5% na mwenye anakushinda kuna 95%. Just imagine. Hey, DCP walionyesha Kasongo moto huko Olkalau. Just after Kasongo kupeleka sijui mattress huko gas and everything. Lakini nyi watu Olkalau surely. Hey, you guys are extremely, extremely dangerous. This shows what can happen in 2027. Tukiamua tu kujicompose tu vizuri. Ai, mimi nakwambia inaweza kaa mbaya. Inaweza kaa mbaya, mimi nakwambia, I'm telling you guys. So of course yesterday the Olkalau people proved the government wrong manzi. Like waliwawosha vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana. Hakuna cha huruma pale. Despite hizo vitu zenye zilikuwa zinaendelea zote, hizo vitu zote, kupewa pesa, kunini kunini, hizo vitu zote. Wale watu waliamua like they are not voting for Ruto and they are not voting for him whether you like it or not. Mimi nakwambia hizi zinaitwa sijui tactics gani. Hebu see some of Kenyans reaction then we'll come back. Kenyans are laughing at Kasongo.
Ni watu wa Olkalau hamunanga huruma kabisa. Mtu alijitolea hadi treni ikafika huko, akaleta hadi boat, maendeleo tupu, lakini mnampigia kura kidogo kuliko Fuliza limit yake, si ndio? Mungu haachangi watu wake. Alafu nasikia ule jamaa mwingine anaitwa Timothy. Timothy na yeye nasikia watu wao wamegojea alale, wanataka kuhama. Wamesema wanamwachia hiyo boma, hawataki kitu yoyote. Timothy huyu kura 42 kama miaka yake kabisa.
Nilipoona watu wamebeba mpaka mashosho hawawezi tembea, wanashikiliwa hivi, waende wa vote pale Olkalau, nilijua it's about to go down.
Sasa kura zinahesabiwa kule Olkalau, lakini kila karatasi ya kura ikichukuliwa hivi unasikia DCP, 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 DCP. Yaani utasikia UDA after umesikia DCP sijui mara ngapi. Kwani hizo mattress mlipewa na gas, boat na kila kitu? Yaani ni kama kila mtu akipewa karatasi alikuwa anaangalia tu DCP iko wapi. Hizi hataki hata kujua kuna nini nyingine kwa hiyo karatasi. DCP, DCP, DCP.
Huko Olkalau mambo ilikuwa noma Tallying Center. Ulikuwa unasikia tu Sami, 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 Mchina. Sami, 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 Mchina. Haki watu wa Olkalau. Watu wa Olkalau. Imagine wazee wamekataa kulala. Huwezi pata mtu kwa nyumba leo. Wote wako nje. Ukiwauliza si muende nyumbani, wanasema wanachunga ushindi. Wameshinda na wanaona bado hiyo ushindi inaweza enda, so wanachunga ushindi. Watu wa Olkalau. Watu wa Olkalau. Watu wa Olkalau.
Machaji na manyonyo hizi. UDA inaonyeshwa vumbi wewe pale Olkalau. Kwani Rigathi GASHAGUA alikuwa anacheza kama Argentina? Eh? Yaani anakuja kwa press conference anateta anateta, anajua dakika ya 80. Wanafungua shughuli yao. Nakwambia ni vumbi hadi huyo jamaa sijui anaitwa Mchina jo, itabidi ameenda China jo. Si kurahisi. Central ni kama wamesema hawako idhaa ya UDA. Alafu unajua sasa Central wanafurahia, sasa hizi Central wanataka tena ati nimesikia mwingine anasema si MP mwingine tena akufe. Central wametengenezwa barabara usiku, lami imewekwa usiku, nini stima imewekwa usiku, wamepatiwa pesa, wamepatiwa yani kila kitu wamepewa mtu wangu jo. Lakini kumbe hao wanajua kucheza. Ngoja ngoja tuone by election nyingine, sijui itakuwa wapi, mtaona kama huko area zingine hakuna Kenya watu watapewa. Lakini wewe UDA imeonyeshwa vumbi wewe. Imekuwa tulikupanguzwa tu.
Kura Kenya haziibiwi. Hii kura tunaenda kwa polling station, ballot zinainuliwa hivi asubuhi. Tunaanza kupiga kura jioni, inafungwa, inafunguliwa, agent wakiwa hapo inahesabiwa. Itaibiwaje? Kura zingekuwa zinaibiwa wangewapea pesa barabarani. Enda ulize wa Uganda kama wanapewanga pesa. Uganda Museveni aliwaambia niko na shughuli sijamaliza na akaingia. Hapa inabidi awadanganye na pesa mpaka bot bot. Ndio maana wanaleta mpaka bot bot. Nikiwaambia kura Kenya, zile reforms tulifanya 2007. The only thing they can do is this state violence. Hii mmeona hii state sponsored violence. Hii, nani ako na monopoly ya kukuwa na bunduki Kenya? Unless we ni tajiri ndio unaweza kuwa na bunduki. Otherwise wale walikuwa wanapiga watu matear gas ni maafande tu, wamekuja na marange na ma Land Cruiser na hizo manini ma V8. Hii Kenya kura haziibiwi. Tutapiga kura, tutachunga hiyo kura, tutachukua kwanza kura, tupige hiyo kura na tuichunge. Mtatuambia mlitoa wapi kura. Hii Kenya niliwaambia ni kama tutafika 2027. Hiyo ni kama tutafika. But bora tuko hapa saa hii bado mtu anaongea vile anataka eti tutajaza. Mtajaza nini? Ni nyinyi tutajaza vidole.
This actually shows how the people of Mount Kenyans have decided. It's tricky, manze, na it's going to be very dangerous. Unaona, like the secret is turnouts manze. Unaona, like people wakitoka wengi sana, of course it becomes very hard. Hata ukitaka kuiba kura inakuwa ngumu. Unajua, like mtu kama amekuacha na majini ya kitu kama Kitu kama hiyo, kitu kama 30,000 na wewe uko na 3000, unajua hiyo hata ukitaka kujaribu kuiba utaiba aje surely? Hata kama wewe ni mwizi tu, yani wewe ni mwizi original, it's very hard to steal from that perspective. But sasa kama umeachana na margin ya, ingekuwa umeachana na margin ya kidogo kama ya 2000 ama 5000, hiyo ingekuwa ni rahisi kuiba. But of course uliona venye watu wa nini pia walikuwa na, watu wa Olkalau walikuwa wanachunga hizo kura zao vibaya sana. They like they, hey, waliziguide kama kitu ingine. It's crazy, man. Otherwise, manze, that was what happened yesterday in Olkalau. And of course, now the MP of Olkalau comes from DCP. I'm not sure if this is sasa unajua DCP kona, of course, this is one of the most newest elected leaders from DCP. And it's crazy, man. This actually shows what can happen in 2027 if you're not careful. Tell me your opinion down in the comment section. Don't forget subscribe, don't forget like, don't forget support the channel. See you in the next video.